Maji tukielekea sasa katika kaunti ya Taita Taveta, washikadau mbalimbali katika sekta ya maji wamekutana katika kongamano la kujadili masuala ya uhaba na uvunaji wa maji katika kaunti hiyo, ikizingatiwa kwamba sehemu zilizokuwa zikikaa zikikataa maji katika mlima wa Wundanyi imekauka kufuatia janga la ukame na mabadiliko ya tabia nchi. Mwanahabari wetu Bill Otieno amehudhuria mkutano huo na anatujuza mengi zaidi moja kwa moja kutoka eneo la tukio. Bill.
Na shukran kabisa studio. Ni kwamba swala la uhaba wa maji limekuwa tatizo ama donda sugu hapa kaunti ya Taita Taveta, wakazi wengi wakionekana kukerwa na wengi kuathiriwa na janga la ukame ambalo limeshuhudiwa kwa takriban miezi mitatu iliyopita. Mkutano huu ambao umedhaminiwa na shirika la USAID Stawi, ambapo imeweza kuwaleta washikadau mbalimbali ili kuweza kujadili ni vipi swala la uhaba wa maji unaweza kukabidhiwa. Bila kupoteza wakati, nitakuwa nikizungumza na baadhi ya washikadau katika sekta ya maji hapa kaunti ya Taita Taveta, ambao ni miongoni mwa wale ambao wameweza kuhudhuria kongamano ambalo linaendelea kwa sasa. Labda kama utasongea karibu, karibu katika NTV, labda kongamano hili lina umuhimu gani katika wakazi wa Taita Taveta? Tumeweza kushuhudia ukame ambao ulikuwa umeweza kukumba kaunti hii miongoni mwa kaunti zingine kote nchini. Labda tuanze kwa majina yako.
Asante bwana mtangazaji. Jina langu ni Skeva Isubirio Mwangua kutoka hapa kaunti ya Taita Taveta, na ningesema kwamba washa hii ama mkutano huu ni muhimu sana kwetu watu wa Taita, kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukitafuta mbinu za kurekebisha yale yaliyoharibika, na tunaona baada ya mkutano huu tutaenda kuwa na mbinu na jinsi ya kuhifadhi sasa mazingira yetu, kuyaboresha, na bila shaka matokeo yatakuwa ni kwamba tutakuwa na maji zaidi.
Kwa hivyo katika matarajio yangu makubwa ni kuleta mwamko mpya katika kaunti hii ya kwamba jambo la msingi ni kuangazia mahali maji yanatoka. Hilo ndilo la msingi, kwa sababu hali halisi ni kuwa tumeenda kuathiri maeneo ya chemichemi tu katika hali nzima ya kuharibu misitu, ya kuharibu hata zile maeneo za chemichemi na pia hata kuharibu yale maeneo ya mito. Kwa hivyo langu ni kuona kwamba tutakuja na njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vimelindwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Taita Taveta leo na siku za usoni na kizazi chetu kitaendelea kupata maji masafi na ya uhakika.
Awali iliweza kuzungumza na viongozi wa kaunti hii akiwemo gavana kuhusiana na swala la uhaba wa maji katika kaunti hii, na ni haya ambayo alikuwa nayo ya kutueleza.
Hata kwa sasa hivi umeona huu mradi wamekuja nao about wa kaunti 9 na Taita na Taveta ikiwa ni mmojawapo, ambapo itakuwa na pesa takriban 3.5 billion za Kenya, 24.8 million US dollars equivalent, ambazo zitasaidia kusambaza maji kwa wananchi. Vile vile zitasaidia hata kwa masuala ya unyunyizi, kilimo, hata pia kwa kuweka mimea. Hata ndio maana pale umeona nimesisitiza sana kama Njoro ndogo, maanake sasa hivi pale maji yamezidi ndugu zetu pande ule, yale maji yanaweza punguzwa angalau tushikane na hawa wadau wetu Stawi, na sisi county pia tutoe sehemu fulani na tafute development partners wetu tofauti tofauti, alafu hapo tufungue kama ni Njoro kubwa, maanake Mwenyezi Mungu ametupa hizi resource.
Ni hayo tu kwa sasa, ambapo kongamano hili litachukua siku mbili ikiwemo leo na kuweza kutamatishwa siku ya kesho. Tutakuwa tukiletea yote kwa pamoja katika taarifa zetu za utendeti za NTV jioni na hapo mwendo wa saa 3. Kwako studio.